Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia huba limejaa basi ni Harmonize na POSHQUEEN. Harmonize ameendelea kumwagia sifa nyingi sana POSHQUEEN siku hii ya leo Jumapili wakiwa wanaelekea kanisani. POSHQUEEN na Harmonize leo wameelekea kanisani pamoja. Posh ameamua kumpeleka mpenzi wake kanisani. Moja kati ya video ambayo Harmonize ameweza kuipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akimwagia sifa nyingi sana mpenzi wake POSHQUEEN. Baada ya kuposti video hiyo, Harmonize aliandika moja ya ujumbe huu hapa. Anza kwa kuandika hivi: proud wife, her Sunday is for Jesus. Mke fahari, Jumapili yake ni kwa Yesu. Mke fahari, Jumapili yake ni kwa Yesu. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Harmonize. Lakini kwenye video hii Harmonize amemwagia sifa nyingi sana mpenzi wake POSHQUEEN. Hebu tazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Where do you go, mommy? Church?
Okay.
Oh, good girl. Make sure you pray for me, mommy.
Oh yeah.
We need more money, baby.
Definitely pray for you. Wanna pray?
You look so good in Jesus.
Oh yeah.
Oh my goodness. Can I escort you? Because I'm getting jealous. I'm getting jealous. Can I come to the church with you?
You wanna come with me?
For the first time I've ever been in the church. Can I come with you?
You wanna come with me?
Yeah. Can I?
But I'll pray for you if you want.
Make sure you pray for me, okay?
Mm-hmm.
Make sure you pray for Nova, pray for Zoo too.
And everybody. More money. Yeah. For money first and then
Pray for the jealous people too.
yeah, them too.
Tell Jesus to forgive them. Amen.
Amen.
I'm gonna be honest with you, never been to the church. This is my first time, but I had to escort my girl. And we agreed on Friday. Are you coming with me on Friday, Masjid?
Yeah, sure. Pray.
So it's a deal, you know?
All kind of prayers so we make it. No problem.
As long as we believe in one God, you know, like.
Mm-hmm.
So I'm taking her to the church today on Friday. She'll come with me to the masjid. Amen, inshallah.
Amen.
Na fikiria umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo Harmonize ameonekana akiwa anaenda zake kanisani, akiwa na mpenzi wake, akimwagia sifa nyingi sana mpenzi wake POSHQUEEN. POSHQUEEN ameambatana na kipenzi chake kwenda kanisani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba uzuri wa Konde akipenda hata kwa masinga singa atasali. Harmonize akipenda hata kwa masinga singa atasali. Moja kati ya kitu ambacho Harmonize huwa anakifanya ni kama mpenzi wake atakuwa ni Muislamu, ataenda basi msikitini, japo yeye ni Muislamu, asili yake yeye ni Muislamu, lakini kama wife wake au mpenzi wake kwa wakati huo atakuwa Muislamu ataenda, kama ni mlokole ataenda, kama ni RC ataenda, yaani kama ni Mkristo kwa ujumla ataenda dini yoyote ile ambayo anasali mpenzi wake. Unaona, kwa wakati huu yupo na POSHQUEEN, ameonekana akienda kanisani, ambapo kwenye kanisa ambalo anaabudia POSHQUEEN. Lakini kwa wakati ule yupo na Kajala alifanya hivyo hivyo. Lakini mashabiki mbalimbali wameendelea kuandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba anasali kanisa gani niende na mimi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nipo naye kanisani, kuwa na amani mzee. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunajua hiyo jamani, akaweka emoji za kucheka POSHQUEEN mwenyewe, I love you Huba, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe mjinga kweli, kazi ya kudeti na Wakristo tu badala ya kutafuta dini yako. Kazi ni kudeti na Wakristo tu baada ya kutafuta Muislamu mwenzako. Lakini unasoma komenti hii, Mungu Baba akubariki sana na kupe maisha marefu, amina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nguo fupi na mabega wazi kweli unaenda kanisani. Lakini mke wa Adamu Charles Joseph Konde, lakini proud to be Muislam, muda wenu huu sasa, ikiwapita ushauri Shauri yenu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba she is so cute, lakini pray for you too. Lakini nyie ndo mkifa watu wanashindwa wakuzike katika misingi ipi? Nyinyi kina Harmonize mkifa ndo watu wanashindwa wawazike katika misingi ipi? Kiislamu au Kikristo? Jinsi utakavyojiweka ndivyo hivyo hivyo utakavyowekwa. Jinsi utakavyojiweka ndivyo hivyo hivyo utakavyowekwa. Maoni ya mashabiki hawa bana, wanachanganyikiwa na Rajabu. Rajabu anaelekea kuokoka jamani, POSHQUEEEN umeweza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hizo V8 inauzwa au? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pray for Jesus tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba your future ex girlfriend before tufike Juni. Your future ex girlfriend before tufike Juni. Akaweka emoji za makopa kopa. Ha, I love you is a danger game. Love is a danger game. Lakini hallelujah, kaweka emoji za fire, kaweka emoji za makopa kopa. Moja kati ya tukio ambalo watu wanaendelea kulizungumzia ni tukio hili la Harmonize kuonekana akienda kanisani akiwa na mpenzi wake POSHQUEEEN.